Nimeushikilia mkononi na maana ikaroti hapa na uhakika kuimaliza, ningetaka ningetupa muda mrefu, ndio maana nimeikamata mkononi. Najua kuna sehemu maalum nitafika, nitaweka kwenye dustbin.
Ukishachukua hela nasema, unajua wewe mwenyewe binafsi yako unatumia akili, au sio?
Ni chache sana. Kuna hasa mazingira yale ambayo wananchi sisi wa hali ya chini kabisa, vitu kama hivyo huwa hakuna.
Hapana, hili swala sio la wananchi, bali laumiwe serikali, kwa sababu serikali ikionyesha msimamo lazima jiji litakuwa safi.
Na unajua tatizo la usafi wa Mtanzania ni away from me. Yaani si unaona hapa nikisogeza katakataka kwako nasema mimi msafi yani.
Wengine wanatakiwa wachapwe viboko. Yaani unatupa takataka unakamatwa unatandikwa viboko.
Historia ya nchi ya Tanzania baada ya kufikisha miaka 53 baada ya uhuru kutoka mikononi mwa wakoloni wa Kiingereza inanambia mpaka sasa tuna majiji matano katika nchi hii. Tuna Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Tanga. Pengine katika majiji yote hayo Dar es Salaam ni jiji maarufu kuliko jiji lingine lolote lililopo katika nchi hii. Nirudie, Dar es Salaam ni jiji maarufu kuliko majiji mengine yote ambayo yapo katika nchi hii. Lakini Mwanza ni jiji maarufu kwa usafi wa mazingira ikifuatiwa na mji mdogo wa Moshi. Swali kubwa la kujiuliza, je, Mwanza na Moshi wamewezaje? Dar es Salaam inashindwaje? Karibu sana, naitwa Khalid Ali. Ni wakati wa Bampa kwa Bampa, unapata nafasi ya wewe kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika barabara mbalimbali za jiji hili la Dar es Salaam, hususan wakati huu wa jioni ambapo watu wengi wanarudi kutoka katika mishemishe au harakati, japo kuna wengine ambao wanakwenda. Kwa hiyo barabara zinakuwa na mishemishe nyingi sana. Wapo wanaotembea kwa miguu, bajaji, pikipiki kama inavyoonekana, magari ya watu binafsi, magari ya umma. Yaani ni harakati tu katika jiji hili la Dar es Salaam kwenye barabara mbalimbali. Na hapa leo ndio tunapopata nafasi vile vile kuzungumza nao hawa watu ambao nitakutana nao kwenye barabara hizi. Tunazungumzia juu ya usafi wa jiji hili la Dar es Salaam. Jiji ni chafu, nani wa kumnyoshea kidole? Mwananchi au serikali? Kumbuka ni kila siku za Jumamosi mida kama hii hapa 12 mpaka 12 na nusu ndani ya Channel 10 kilicho bora, na marudio ni siku za Jumatano saa 6 na nusu mchana. Naitwa Khalid Ali, unaweza ukatufuata katika kurasa za Facebook na Twitter zangu binafsi kama Khalid Ali Gangana au za Bampa kwa Bampa Facebook na Twitter. Ukituma maoni yako baadaye tutarudi. Umesema nini kuhusiana na mwonekano wa jiji katika bandari ya Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ni maarufu na kioo kwa nchi nyingine za barani Afrika, lakini vile vile na ulimwenguni kote. Tunazungumzia usafi na mwonekano wa jiji la Dar es Salaam. Mwanza na Moshi vimewezaje, Dar es Salaam vishindaje? Karibu sana, na leo tupo kwenye barabara hii ya Mwalimu Nyerere na tutakuwa tunazunguka zunguka ili tuweze kupata maoni ya wananchi ambao wapo kwenye foleni kwa sasa.
Naongea na Maliganya Sonda.
Safari ya wapi? Naona uko kwenye foleni kidogo.
Niko kwenye foleni naenda Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Leo tunazungumzia usafi na muonekano wa jiji. Mwaka unakwisha, jiji linaonekana bado ni chafu. Nani wa kumnyoshea kidole?
Wa kumnyoshea kidole sana sana ni serikali, kwa sababu serikali ndio wanajua kwamba mwenye wajibu wa kuzoa taka ni nani, na wao ndio wanaweza wakamforce ili aweze kuzoa.
Tumekuwa tunaona serikali inafanya kampeni hiyo na watu tunawaona barabarani wakifanya usafi, lakini bado wananchi wao ndio wanatupa takataka. Wananchi hahusiki hata kidogo.
Wananchi wanahusika, lakini tatizo ni kwamba serikali pia kama inaweza ikaimarisha ulinzi kwamba unajua mzoa taka naye pia akipewa nafasi ya kuweza kuzuia taka isitupe ovyo pia inaweza ikasaidia.
Shukrani.
Asante sana.
Yaani mimi hapa unajua naenda wapi? Naenda Tandika, lakini maximum yangu saa 12 ndio nitaingia Tandika au saa 1.
Sasa hivi mida hii.
Yaani kutoka hapo na paona hapa mpaka nikipita Tandika ni saa 1.
Pole sana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alois.
Alois, leo tunazungumzia muonekano wa jiji la Dar es Salaam bado ni chafu. Unakiri?
Kweli jiji la Dar es Salaam ni chafu kweli.
Kwa nini inakuwa hivi? Nani ambaye anachafua jiji?
Sisi wenyewe
Na kwa nini tunachafua?
uelewa ni mdogo.
Uelewa ni mdogo. Pamoja na kampeni ambazo zinaendeshwa na serikali na kufahamu tu kama ile mwenyewe, lakini bado inakuwa hivi.
Unajua kampeni za serikali zinaendeshwa vipi unajua? Kampeni za serikali zinaendeshwa kwa majungu. Yani wanaendesha kampeni yani sehemu ambazo wanazoziona ni safi hao ndo wanazipeleka kampeni. Wanajua kule kwa watoto wa kishua ndo wanapeleka kampeni. Unaacha kuleta kampeni Uswahilini, waingie huko Mikoroshini wapi, yani ambao sehemu za Uswahilini kule ndo watu wangeelimika vizuri.
Lakini watu wanaishi vipi kwenye uchafu mpaka serikali, mtu ana pachafu kweli mpaka serikali ije kusafisha?
Masuala ya uchafu ndio maana nikasema kwamba ni uelewa ni mdogo. Mimi sitoweza kutupa takataka ovyo kwa sababu najua ni nini ninachokifanya.
Hapo unaona unakula kitu hapo na una mfuko karoti na mfuko ukimaliza unatupa wapi?
Nakula karoti.
Naona wapi?
Ndio maana nimeushikilia mkononi, na maana hii karoti hapa na uhakika kuimaliza, ningetaka ningetupa muda mrefu. Ndio maana nimeikamata mkononi. Najua kuna sehemu maalum nitafika nitaweka kwenye dustbin.
Shukrani sana.
Hamna tatizo.
Kusema kweli hakuna ustaarabu, tunatupa sehemu yoyote bwana.
Hata wewe unafanya hivyo
Mimi natupa gari langu nyuma. Kama mfano kunywa maji natupa gari langu, kama mfano naenda kuweka humu, inakuwa ile shida hiyo.
kwenye gari. Sasa ukitupa, ina maana gari inaonekana ni fupi kidogo,
Baadaye inaweza kwa jioni nataka toa nikatupa pembeni sehemu nyingine ya takataka.
lakini unaonaje ungekuwa kwenye barabara kuna sehemu za kutupia takataka, dustbin zile zingekuwa kwa wingi, inakuwaje?
Ingesaidia kama kwa wenzetu huko Moshi tunasikia watu wakitupa takataka ovyo wanashughulikiwa, ila hapo ufuatiliaji bado hujakuwa mzuri.
Mimi naitwa Idi Bakari.
Bila shaka ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam.
Ya, bila shaka.
Kwa ukiona takataka zikizagaa katika jiji hili la Dar es Salaam, nani alaumiwe?
Hapo mimi naona inalaumiwa serikali kwa sababu serikali huwa inavizia sehemu anapokuja kiongozi fulani, umeona? Ndio usafi unafanyika katika jiji hili. Ila ukiangalia kwa sasa hivi, kwa mfano ukienda maeneo ya Kariakoo, jiji ni chafu sana. Inafikia mahala paka inakuwa ni kero sasa.
Kwani serikali ndio inatupa takataka, sio wananchi?
Hapana, serikali ndio inatakiwa ihimize katika jiji kuwa safi. Viongozi, umeona?
Na kila siku lakini serikali inatoa kampeni hizo na inahimiza masuala ya usafi, lakini wananchi imekuwa ni vigumu kuelewa hiyo.
Hapana, hili swala sio la wananchi, bali laumiwe serikali kwa sababu serikali ikionyesha msimamo lazima jiji litakuwa safi.
Kwa hiyo iongezwe faini au
Hapana, liimarishe jiji liimarike tu kwamba serikali iwe makini na utendaji wa kazi.
Ah, natupa taka wapi nikiwa wapi sasa?
ukianzia barabarani, unapokuwa barabarani, unapokunywa maji, chupa zile unatupa hapo
Naweka kwenye gari chupa zangu.
kwenye gari, alafu zikitoka kwenye gari zinaenda wapi?
Ah, hizi zikitoka kwenye gari zinakuwa ni biashara za watu. Tunakuwa tukiona wanaokota makopo tunawapa.
Kwa hiyo wale ambao wanaokota makopo ndio mnawapa. Nyumbani, mazingira ya mtaani, haujaona uchafu uchafu ukizagaa mtaani?
Ah, umejaa ni umejaa.
Nani alaumiwe? Kwa nini watu wanafanya hivyo?
Ah, ni watu walaumiwe.
Watu walaumiwe.
Kwa sababu wanashindwa kutunza mazingira ya maeneo ambayo yanawazunguka.
Na wanafanya makusudi na maana. Na magonjwa yakija yale tunafanyaje sasa shida?
Kabisa. Ah, ndo tunaumia tu.
Wananchi nadhani hawajasimamiwa vizuri katika swala zima la utupaji wa takataka.
Kwa mfano nikwambia unipe maoni yako ili serikali ichukue, ni usimamizi wa namna gani ili wananchi waweze kufahamu hilo?
Unajua kila mtu ana sehemu yake au ana kiwango chake cha utendaji wa kazi, kwamba afanye kazi wakati gani na kwa kiwango gani, lakini hilo halipo sasa hivi katika nchi yetu. Kila watu hawawajibiki, hakuna uwajibikaji.
Na ni lazima wananchi wasimamiwe kwenye usafi wale
Ndio maana nasema kwamba hakuna uwajibikaji, kila mtu hawajibiki kwa nafasi yake.
watu wako busy na maisha yao, hawajali usafi.
Hawajali.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Felix Makalinga.
Asante sana mzee.
Haya, asante.
Naitwa Cosmas Galus Mwelombe.
Foleni imeniruhusu kidogo.
Haya, baadaye kidogo.
Haya, nashukuru kufahamu jina.
Nuka ni chafu sana, na taratibu na sheria zilizomo katika nchi hasa za jiji haziangalii sana masuala ya usafi wa jiji. Ukiangalia mifereji, ukiangalia mazingira, utupatupaji wa takataka, kila mmoja anafanya anachokitaka, kana kwamba hamna jiji, hamna halmashauri ya jiji, hamna sheria za nchi, hamna nchi, hamna taifa vile.
Kuna sehemu ambazo zinapewa kipaumbele kwa muonekano wa usafi, mfano mjini Posta kule at least, na kuna sehemu ambazo si salama sana. Kwa nini tunakuwa na mgawanyo namna hii na jiji ni sehemu lote?
Na unajua tatizo la usafi wa Mtanzania ni away from me. Yaani si unaona hapa nikisogeza katakataka kwako nasema mimi msafi yani. Huo ndio tatizo la nchi hii. Na vile vile na sheria zinatengenezwa na kusimamiwa kulingana na maeneo. Ukipita pale Ikulu utakuta kweupe, ukija huku hamna chochote. Yaani kana kwamba kuna matabaka sasa hivi hata katika utekelezaji wa sheria unatekelezwa kwa ngazi.
Wateja wa korosho ni wengi.
Ni wengi, inategemea, sometime hela inaingia fresh, sometime ndo vile tena. Kinachopatikana ndo hivyo, nashukuru biashara ndo jinsi ilivyo.
Unaitwa nani?
Salim.
Salim. Jiji ni chafu, halmashauri za jiji au wananchi ndio walaumiwa?
Halmashauri ndo anabeba lawama zote.
Halmashauri inatupa taka au mwananchi ndio anatupa taka?
Mwananchi anatupa taka, lakini halmashauri wana uwezo wa kusitisha, yani mtu anaponunua biashara labda kama hawa wateja, kwa mfano hata sisi biashara tunazouza, mtu unamuuzia kitu, kwa mfano karanga kwenye mfuko au korosho, ana uwezo mfuko kuhifadhi kwenda kutupa mahala panapostahili, lakini mtu anajitupia tu.
Au hata hizo korosho?
Wananchi wenyewe ambao wananchi tuseme hao ndo wanachafua, ila halmashauri hawana, yani wenyewe hapo makini.
Tukienda kwenye recycle, wewe pia umo hapo. Wewe mtu ukishamuuzia unamwambia bwana, ukimaliza mfuko tupa sehemu fulani, au wewe ukishachukua hela unaachana naye.
Mkishachukua hela nasema, unajua wewe mwenyewe binafsi yako unatumia akili, au sio? Ushaona uchafu una uwezo kuhifadhi, unaenda kutupa hata nyumbani kwako dustbin au manjiani ma dustbin hapa kwenda kutupa uchafu. Lakini
Yaani kuna dustbin za kutosha kweli? Maana labda ndo sababu watu kutupa tu.
mengi alikuwepo, lakini sasa hivi ndo na kidogo amepungua, lakini alikuwepo mengi, hata hapo juu pale mataa alikuwepo, hata humu mataa alikuwepo kibao. Mani kwenye nini madustbin. Ila mtu hapo hapo akichukua anatupa tu chini. Unaona, anashindwa mwenyewe kuhifadhi kitu fresh akatupe sehemu.
Sisi wenyewe tunashindwa kujiendesha wenyewe, yani nataka lazima tulazimishwe kuendeshwa kwa nguvu, sio kujiendesha wenyewe kwamba hichi kitu ni kichafu nisifanye hivi, sio mpaka tusukumwe.
Unaitwa nani? Naona gari zimeruhusu.
Mimi naitwa Ramadhani Mohamed Mtangi.
Unajua limefungasha watu wa tabia tofauti. Kwa hiyo unajua kukaa kwenye jiji lenye watu wenye tabia tofauti, vitu kama hivyo vinaweza vikatokea tu. Makabila yote unayojua Tanzania yamekusanyika Dar es Salaam hapa.
Ndio maana kuna utamaduni Moshi kule watu wasafi, maana kwa sababu makabila sio mengi sana.
Yeah, mchanganyiko pale ni mdogo sana. Alafu pia usimamizi nao unasababisha sana.
Nirudi kwenye sababu ya mchanganyiko wa makabila. Sikuwahi kufikiria kwamba nitapata jibu kama hilo. Kwa hiyo kuna watu wengine ni wachafu.
No, unajua ninapozungumzia makabila sina maana kwamba, yani nikizungumzia makabila maana yake ni kwamba kuna watu wa aina tofauti, wenye tabia tofauti bila kujali kabila yake.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio kikubwa zaidi. Kwamba watu wako hapa ni mchanganyiko. Na ni karibu Tanzania nzima imekusanyikia Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo watu wamekuja na tabia zao za tofauti. Kuna wengine wana tabia za uchafu kuanzia walikotokea.
Naitwa Mohamed Hussein.
Muhammad Hussein.
Yep.
Jina la mchezaji mpira ile au ndo wewe?
Ah, mimi ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Yupo wapi Muhammad Hussein?
Yuko uko wapi? Kagera.
Kagera. Tunakumbuka mbali kweli.
Ni kweli aisee.
Leo tunazungumzia usafi katika jiji la Dar es Salaam. Naona una maji ya kunywa pale. Chupa hiyo ukimaliza unatupa wapi? Maliza kunywa.
Hii kwa kawaida huwa naitunza kwenye gari, baadaye napeleka sehemu yake inayohusika.
Sehemu gani mzee?
Kwenye dustbin?
La wapi? Nyumbani au kwa barabara kuna madustbin?
Hapana. Kama vile ofisini kwetu pale kuna sehemu tunaweka kwenye box kwenye.
Usafi ni muhimu sana, mpaka wewe unaona unatembea na uchafu unautunza ili upeleke sehemu. Lakini watu wengine hawafanyi hivyo mzee.
Mimi nadhani sijui kwa nini hasa watu wa Dar es Salaam hawawezi kubadilika kuhusu mambo hayo kabisa yani. Mikoa mingine wanabadilika, lakini Dar es Salaam sijui kwa nini.
Au maisha watu wako busy nasababisha
Sio busy, sio busy. Kwa sababu gani? Kama ni busy basi wenzetu wa Ulaya wako busy zaidi. Lakini utamuona hata kile kikaratasi. Si unaona maji yana siri hapa. Anachukua hivi anakihifadhi mahali, baadaye anaenda kukitupa sehemu yake.
Wabongo hawaelewi.
Wabongo yani wako nyuma kabisa kuhusu masuala ya usafi. Kwa sababu gani? Utamwona mtu anakunywa maji, yuko kwenye gari, anatupa chini. Kwa nini?
Ni viongozi kuwajibika na sisi Watanzania wenyewe watumiaji, lakini hasa viongozi.
Yeye kutumia madaraka magari yale ya manispaa yako mengi, wamechukua tenda za watu binafsi, malori yanapita pita tu, yanapita bila takataka, wakati takataka zimerundikana. Kwa nini?
Asante bana mzee.
Ndio utaratibu wenyewe. Sasa haya mambo ndio yanatakiwa tuwaelimishe watu. Mimi na wewe, hii nimekunywa maji mimi takataka hii, si ningetupa hapo chini, lakini kwa sababu naangalia mazingira, kwa nini nimeweka humu ndani? Naenda kuitupa mahali panapohusika, lakini mwingine kwenye daladala analishwa nje na watu wanaangalia, hawezi kucomment. Ukimgusa anakuwa mkali. Moshi wameweza, kwa nini sisi? Mwanza wameweza, kwa nini sisi tusiweze? Wengine wanatakiwa wachapwe viboko. Yaani unatupa takataka unakamatwa, tandikwa viboko.
Chapo viboko.
Ndio, tandikwa ili kusudi ujue ustuke.
Asante, asante. Ngoja ndio tutazungumza na mwingine.
Wasichapwe viboko wala.
Bali wafanyaje?
Waelimishwe tu.
Elimu inatolewa kila siku, watu wanafanya kampeni za usafi. Ngoja.
Pamoja na hayo lakini mtu inabidi wewe mwenyewe ujiangalie kwamba usafi uanzie kwanza nyumbani kwako na mwili wako ndio endelee kwenye mambo mengine.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharifu Atasi Bedui Mnyama.
Inategemea, unajua mazingira pia, jiji aliko katika utaratibu mzuri wa kuweka vifaa vya kuweka matakataka kwenye barabara zetu.
Kwa hiyo vifaa chache.
Ndio, halmashauri inatakiwa itafute vifaa vya kuweka kwenye barabara zetu ili hata mtu akipita apate sehemu ya kutupa takataka.
Lakini kuna sehemu nyingine vifaa vipo, wananchi elewi, hatupi kwa dustbin.
Ni chache sana, kuna hasa mazingira yale ambayo wananchi sisi wa hali ya chini kabisa, vitu kama hivyo huwa hakuna, lakini utapita sehemu nyingine ambazo kidogo ziko na za kistaarabu fulani utakuta hivyo vitu, lakini ya mazingira ya kawaida hii ya barabara zetu za kawaida hakuna kwa kweli.
Na ndio huku tunapopata magonjwa milipuko.
Haswa
Kwa hiyo huku ndo kupewa sana kipaumbele.
kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma.
Fatuma, shukran sana.
Asante.
Wewe unatupa takataka wapi chupa ukinywa?
Au takataka naweza choma kwenye gari.
Una dustbin?
Au naweza choma sinazihifadhi tu.
Kwa hiyo kwa gari lako kuna matakataka mengi sasa.
Sina wala kwa waokotaji wale kijana hapa nini fresh.
Kampuni ambazo zinafanya usafi, zinaokota takataka, zinakwenda kutupa sehemu. Je, kampuni utendaji kazi wake unaridhika?
Siriziki kwa sababu kuna baadhi ya mazingira ni machafu. Hususan Kariakoo ni chafu sana ukilinganisha na sehemu nyingine kama Moshi. Moshi iko safi, lakini Kariakoo imechafuka sana. Nadhani sio mji mkuu ambao unajua kama ndo mji mkuu wa biashara.
Nini siri ya Moshi? Unaweza kujua labda siri ya Moshi wanafanya nini ndio maana wanakosa.
Moshi kwanza, hata polisi na wenyewe na migambo wanadhibiti usafi. Kwa sababu kama pale stendi ukikuta unatupa hata kipisi cha sigara au chupa ya maji watachukua action. Lakini hapa Dar ni kitu cha kawaida, tunaweza ukatupa chupa ya maji hamna action yoyote ambayo inachukuliwa.
Lakini watu wanakamatwa wale ambao wanajisaidia. Faini zile za 50,000, washikaji wengi sana wanalalamika wanapigwa 50,000 faini zile.
Lakini uangalizi ni mdogo sana kulingana na sehemu nyingine kama Moshi.
Kiukweli wananchi wa Tanzania elimu bado iko chini sana kuhusu swala zima la kutunza mazingira, kwa sababu mtu anaamini kwamba usafi ni pale anapolala na anapoamka, kitu ambacho kwamba sicho. Mimi kama mimi naamini hata nikikuta kopo hapa limetupwa sio sehemu yake, ni jukumu langu kuangalia dustbin iliyokuwepo karibu na kuichukua kwenda kudumukiza. Umeona? Lakini kuhusu swala zima la usafi hatuwezi kuilaumu serikali wala kusema labda viongozi ni wazembe. Inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini kiukweli sisi wananchi kama wananchi tunachangia sana swala hili la mazingira kuonekana machafu na kuzidi kuchafua kila siku, kwa sababu hatujali. Yani mtu anaamini kwa sababu anapita hapa leo tu akiona kitu kimekaa sehemu sio ya kwake, haina haja yeye kukidustbin sehemu husika.
Tunahitaji mabadiliko. Tufanye nini? Watu wanatakiwa wabadilike.
Swala zima na swala muhimu sana la utatuzi wa tatizo hili ni elimu. Serikali kama serikali, sawa, mimi nasema naweza kuitetea kwamba haiwezi kuja kufagia nje kwa mtu, haiwezi kupita barabara zote mpaka za mitaa kufanya usafi. Inajitahidi highway kuwa na watu wafagizi na wenyewe wanatoa vumbi na vitu vinavyoonekana takataka ngumu.
Hili bwana tatizo kubwa sana, inabidi tuwaambie watu, viongozi wetu watuwekee magari ya taka Uswahilini.
Magari ya taka si yapo.
Yapo lakini hasa hayatoshelezi. Unaona magari ya taka yapo hayatoshelezi. Waeke magari ya taka kule, waeke madasbini. Umeona bwana, ili mambo yakae sawa, yakae sawa.
Kwa hiyo sababu hizo za kuwa magari ya taka kuwa machache, dustbin inasababisha watu watupe tu takataka huko.
Sasa watatupia wapi? Na wakati unaona kabisa hamna vitu vya kuwekea taka. Watatupia wapi? Inabidi wamwage tu, wamwage barabarani, wamwage katika vitu mifereji. Haina jinsi.
Naelekea Gongo la Mboto.
Kuna moto kwa miguu.
Na nachukua usafiri pale nageuka hivi, nazunguka.
Tunazungumzia usafi katika jiji hili la Dar es Salaam. Wewe unatupa takataka wapi?
Kwa kweli hilo ni swala zuri umeniuliza. Hata mimi mara nyingine nikinunua hata hizi ile batuku zile Big G, huwa naonaga vikelo sana hata ninaponunua nikitupa hivi barabarani. Huwa natembea sehemu ndefu sana nikikosa zile dustbin zile. Sometimes unakuta nimetupa tu popote pale, kwa sababu unakuta nimetembea nayo muda mrefu, au ndio sometimes naweza nikatupa hata ndani ya daladala. Lakini zile dustbin huwa hazijawekwa. Kuna kipindi fulani zilikuwepo, lakini sasa hivi zimevunjwa, yani hazionekani. Kwa hiyo hazina msimamizi wa kufuatilia zile dustbin ziwe zinawekwa. Lakini katika hali ya jiji hapa naona ile swala la kuweka dustbin huwa halifuatiliwi sana.
Nyingi wanapopita viongozi, wanapokuja viongozi wakubwa, muonekano wa jiji unakuwa safi. Ikiisha swala hilo na jiji linarudi katika hali ya uchafu. Tatizo nini?
Tatizo sisi wenyewe tunashindwa kufanya usafi vizuri, hata madude yao ya uchafu huwa yanajaa sana, halafu inasababisha kunuka, yani mji mzima. Yani ukifika maeneo ya kuanzia Kamata kwenda mpaka Mnazi Mmoja ni harufu mbaya tupu.
Hii kusema kweli ni uwajibikaji, kwa sababu halmashauri ipo, watendaji wapo, wahusika wapo, wanaona haya mambo yanavyokuwa. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba watu hawajibiki katika nafasi zao zile.
Kwa sababu uchafu ni hulka ya watu. Kama hawathamini mji uwe msafi, utakuwa mchafu. Kwa hiyo kwanza inaanzia kwa mtu mmoja mmoja, alafu inakuja na wahusika wa jiji pia.
Kwa sababu kweli tuanze katika mtu mmoja mmoja. Watu wanasema Mtanzania ni pale anapoishi yeye tu, si sehemu nyingine. Na maana barabara haijali, sehemu nyingine hawajali zaidi ya nyumbani kwake. Hili nalo linakuwaje hili?
Nyumbani panatakiwa pawe pasafi, lakini hata na huku njiani unakuta watu wananunua matunda, wanakula, wanatupa, wanachukua hivi vitu vyote vinavyonunuliwa njiani unakuta vinatupwa tu njiani huko, alafu baadaye tunalaumu mji ni mchafu. Naona. Kwa hiyo individual, watu mmoja mmoja, kama wangekuwa wanathamini usafi wasingechafua.
Yani wanachukua tu hela lakini hawafanyi kazi ambayo inavyotakiwa.
Lakini tunaona magari ya takataka kweli.
Hawafanyi kazi sasa hivi tena wanaambiwa wanakuja usiku na mchana hawafanyi kazi. Sasa na watu wengi wa Kariakoo ni wafanyakazi wa mchana tu, usiku wanaenda manyumbani. Sasa hiyo inachangia
Wewe sasa hivi watu wa jiji wale usafi wanachukua taka usiku.
hawafanyi kazi vizuri,
Wanachukua taka usiku.
wanachukua taka usiku.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf.
Isitoshe tukiongezea kidogo, nadhani kwanza kuna ukiona kitu moja wako chini sana katika masuala ya dustbin.
Naam, ongezea kidogo.
Jiji yetu haina dustbin kabisa. Sasa wakijitahidi kuweka madustbin hapa njiani, unaweza ukatupa hata chupa maji ndani. Unaweza wewe kama ukawa msafi ukawa unatembea na chupa leo yote kwenye jiji, unatafuta sehemu ya kutupia kwenye dustbin hamna.
Asante, asante bwana. Bongo ama Dar es Salaam ni jiji lenye ukubwa takriban kilomita 1800, 1300 kwa ajili ya makazi ya watu na zile 500 ni kwa ajili ya sehemu za maji. Dar es Salaam ina watu takribani 10% ya wananchi wote ambao wapo katika taifa hili la Tanzania. Pengine wingi wa watu wao ndio unasababisha jiji kuwa chafu, watu wanatupa takataka ovyo. Sehemu nyingi za jiji hili limekuwa zinanuka, sehemu ni chafu. Tumeangalia maoni mbalimbali na tumeona ambao nimezungumza nao kwenye foleni na wapita njia katika barabara hii ya Mwalimu Nyerere hapa maeneo ya Kamata. Na sasa ni wakati wa kwenda kufahamu wale ambao wamechangia kwenye mitandao yetu ya kijamii wanasema nini juu ya uchafu katika jiji hili la Dar es Salaam.
Maybach music. The music gets into my party heart, party heart. Now I'm just ready to go. Right before the party start, party start. Girl, I'm not gonna break your party heart, party heart.
Maoni hayo ambao wametumia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter ndio unatuhitimishia mjadala wetu kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa tunaangalia swala zima muonekano wa jiji kiusafi katika jiji hili la Dar es Salaam. Kama unakuwa umefuatilia mjadala huu kuanzia mwanzo mpaka time hii, utapata kufahamu kwamba kila mmoja mwananchi na halmashauri za jiji zinawajibika kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Imekuwa ni kawaida sana serikali inawajibika kwa namna moja, lakini mwananchi anaenda kutupa uchafu, alafu ili jiji ije kusafisha. Unafikiria hivyo? Wewe pia una jukumu Hilo. Miango hapa kuna kopo. Hii ni moja ya uchafu ambao unazagaa sana katika jiji la Dar es Salaam. Nimeangalia kulia na kushoto sioni dustbin. Ni changamoto kubwa sana. Labda tunashukuru wale ambao wanaokota makopo na kufanya recycle huko. Sasa hili lisipoonekana inakuwaje? Mimi naitwa Khalid Ali, unaweza kunifuata katika kurasa zangu za Facebook na Twitter, Khalid Ali Gangana, ama kurasa za Facebook na Twitter za Bampa kwa Bampa. Kuna mijadala ambayo inaendelea huko, na endapo utaingia mapema huko utafahamu nini ambacho tunazungumza kwa wiki ijayo. Na kuacha na Fika Salama, umuhimu wa kufahamu mambo ambayo yanatuhusu sisi tukiwa kwenye barabara ili tufike salama, ndio kinachofuata sasa hivi. Asante sana, muda mwingine na wakati mwingine.
Mtazamaji, karibu katika Fika Salama. Leo tunazungumzia uendeshaji wa baiskeli kwenye barabara kuu au barabara inayopita magari. Baiskeli ni moja kati ya chombo cha usafiri kinachotumiwa na wananchi wengi hapa nchini, hususan jijini Tanga. Dar es Salaam pia kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya baiskeli kwenye njia za magari. Je, mtumiaji wa baiskeli anatakiwa afuate taratibu zipi awapo barabarani? Fuata sheria zote za barabarani zinazotumiwa na madereva wa magari. Mwendesha baiskeli unatakiwa pia kuheshimu alama zote za barabarani, ishara, michoro na maelekezo yanayotolewa na maofisa wa polisi. Usiendeshe kwenye mazingira ya hatari bila kuwa makini au bila kujali. Chagua ukubwa sahihi wa baiskeli kwa uzuri na usalama. Hakikisha kuwa baiskeli si kubwa sana au ndogo sana kwako. Chagua baiskeli yenye hali nzuri za taa na viashiria. Madereva wanapata shida kuwaona waendesha baiskeli hasa usiku. Viashiria vizuri, mfano vile vinavyowekwa kwenye pedal, vitakusaidia kuonekana kwa urahisi zaidi. Usiendeshe ukiwa karibu nyuma ya gari. Usibebe abiria isipokuwa kama baiskeli yako imetengenezwa kubeba abiria mmoja. Usibebe kitu chochote ambacho kitakupa ugumu wa kuendesha baiskeli. Endesha upande wa kushoto wa barabara karibu na ukingo. Usiache baiskeli yako mahali ambapo inaweza kuwa kizuizi. Acha baiskeli yako katika mahali pa salama. Tumia vyombo vya kuendesha baiskeli iwapo vitapatikana. Fika salama.